اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، vipenzi vya Allah, wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online, kokote pale mlipo, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma si mwingine mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika vipindi vilivyopita tulikuwa twazungumzia kuna mada inayosema inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, yasiwaghuririsheni, yasiwababaishe, yasiwapoteze maisha ya kidunia, yasiwadanganye maisha ya kidunia, kwani hayatuha fatara basita, yani dunia maisha yake ni ya muda mfupi tu. Inna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya Mungu jamani ni kweli. Watukufu wa Islam, ama liyaumu, ama siku ya leo tuko katika mwendelezo wa vipindi vyetu, lakini kuna pointi katika mada iliyopita, baadhi ya wafuatiliaji wetu waliniuliza, Maalim Shabani, kumbe hakuna pete ya mvuto wala nguo ya mvuto. Bimaana watu wanakwenda aidha kwa matabibu wanaambiwa kwamba pendelea kuvaa nguo fulani, basi nguo hii huleta mvuto. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala kashaweka wazi katika huu Uislamu. Ukiachilia Uislamu tu, hata maisha ya mwanadamu masaa 24 anapotoka asubuhi mpaka anapokwenda kulala, maisha yote yamewekwa wazi katika Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni kufuata, tunakupractice na kuingiza katika vitendo na kuyaingiza mazima mazima katika maisha yetu. Ndugu zangu Waislamu na wata msiokuwa Waislamu, na niwahusie wale ambao matabibu wanaotibia watu, wanaowafanyia dua, acheni kuwapa watu mizigo mizito. Wewe utaona unazungumza kitu kawaida, huna mashiko nacho, huna dalili nacho mara nyingine, walillahi alhamdu, ukasema tu lengo na makusudio labda la kutaka kuonekana kuwa maarufu zaidi, au ushakuwa maarufu lakini unataka tu lengo na makusudio uendelee umaarufu wako kubaki usipotee, au kwa kupata maslahi katika maslahi ya kidunia. Unajua kuna baadhi ya watu kadiri anavyotajwa hujisikia raha, ikipita siku mbili mtandaoni hakuguswa, hakutajwa, anajiona kama hayuko duniani. Hasa ndugu zangu mnaofanya tiba na mnaowatibia watu, watoweni watu kwenye ushirikina, wapelekeni katika tauhidi. Watoweni watu kwa viumbe, wapelekeni kunako Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtu anakwambia kwamba njoo nikuuzie pete, yeah, anakwambia bana, kama hii pete niliyovaa mimi mfano, mimi nimevaa kwa sunna. Sasa unakuta mtu anakwambia kuna pete hii, pete ukivaa itakopo wewe mambo yako yote yanaingia mvuto, yanaingia nuru, yanaingia kupendwa. Sasa huu ni mtihani. Alafu mara nyingine huyo yuwazungumza hizo habari, utakuta ni kioo cha jamii, kioo cha Muislamu. Yani mpaka Muislamu anataka afanye majambo. Unajua Waislamu, wanadamu wote duniani, kila mmoja na role model wake. Umeshanifahamu vizuri eh? Yani mtu ambaye anamwangalia ile maisha yake. Kuna mtu amekaa anamwangalia, mimi maisha yangu namfuata vile anavyoishi Sheikh Uthman Maalim, na mimi natamani niwe naishi vile.
Hata kama ni msomi anasema na mimi natamani nikizungumza hutuba zangu basi mtu akinisikia asinitofautishe na Sheikh Uthman Maalim. Mwingine anasema hapana, mimi nataka nikizungumza hutuba zangu au nikifanya mazungumzo yangu nataka nifanane labda sangine na Sheikh labda mathalan labda nataka nifanane na Sheikh Sudesi, au nataka nifanane labda na shekhe fulani au na shekhe fulani. Au mwingine anakuambia bana, mimi maisha yangu namwangalia Maalim Shabani vile alivyo, yani Maalim Shabani vile anavyoishi na mimi natamani niwe naishi kama vile. Yani unaweza kujiona kwamba huna watu wanaotamani kuishi kama wewe, wewe mwenyewe unakuwa hujui, lakini kuna watu wanachukua yale ya kwako wanayaingiza kwenye maisha yao. Sasa kuwa basi kiigizo chema, spichi zako ujue kwamba ni dhamana, ni amana. Iko siku utakuja ulizwa, utaambiwa fulani alikufuata wewe, alikusikia wewe, ulisema ulizungumza hiki na hiki na hiki. Mazungumzo haya aliyachukua akayafanyia kazi na yeye akayaishi hayo mazungumzo yako. Fahamu ya wazi, siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuuliza kile ambacho ulichoishi nacho, kile ambacho ulichowaambia watu wakakifanyia kazi na wakakitafuta wakakitumia. Siku ya Kiyama we Allah atakwenda kukuuliza. Mfano, kumeibuka na masala kwamba wengine anakuambia kuna pete ya bahati, mwingine anakuambia kuna nguo ya bahati. Pendelea siku ya Alhamisi kuvaa nguo fulani, pendelea siku ya Jumapili kuvaa nguo fulani, pendelea siku ya Jumatatu kuvaa nguo fulani. Utakapovaa nguo zenye rangi hizi, basi fahamu ya wazi tayari utakuwa na maisha ya mvuto. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwingine vaa pete labda ya rangi fulani siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili vaa pete ya rangi fulani, na siku ya Jumaa kadha vaa pete ya rangi fulani. Hii inakuletea mvuto au inakuletea wewe kupata labda sangine maslahi zaidi katika biashara yako, katika mali zako na katika muhangaiko wako. Au pendelea kuvaa tu pete aidha 3, 4, 5. Makusudio pete hizo zinakopo zinaleta vitu au vinaleta mwanga au vinaleta nuru au pete hiyo inaleta kinga. Na ukiwabana katika masala kwamba hili mmelipata wapi, kimbilio lao kwa Nabii Suleiman, kwa sababu Nabii Suleiman alikuwa ana pete. Watukufu wa Islamu, huu Uislamu tumeruhusiwa kuwaangalia waja wema, lakini sisi umati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kiigizo chetu ni Muhammadin Rasulullah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Muhammad ndo amekuwa kiigizo chema Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume asema yale ambayo nimewaamrisheni kwayo yafateni, na yale ambayo nimewakatazeni yaacheni. Sasa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alitufundisha mafundisho ya kusema kuna kuwa na pete hii inaleta mvuto, pete hii ukivaa inaondosha nuksi, pete hii ukivaa inaleta baraka, pete hii ukivaa inaondosha baraka. Je, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alitufundisha hayo? Watukufu wa Islamu, hii ni dhima. Wewe unaweza kuona unazungumza kitu cha kawaida na watu wakachukua wakakifanyia kazi, utaondoka kwenye ulimwengu huu, hayo majambo yako utayawacha huku, watu wataendelea kuyafanyia kazi. Alhamdulillah, yawe mazuri kweli. Sembuse sasa hayo uliyoyasema umeyatoa tu kwenye kichwa chako na ilmu tu iliyotengenezwa na watu katika vitabu. Sio kila kinachoandikwa katika Kiarabu ukajua kwamba kitu hichi ni sheria katika Uislamu. Khasha wakalla, khasha wakalla. Si kila kinachoandikwa, ndugu yangu mtazamaji, katika maandishi ya Kiarabu basi ni sheria katika Uislamu. Mengine mazungumzo ya mtu tu. Hasa kwa ajili hiyo mcheni Mwenyezi Mungu enyi matabibu, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na fahamuni kwamba hiyo ni dhima. Watu wanawafateni, wanawasikilizeni. Unapomwelekeza mtu, tuwaite watu kunako tauhidi, tuwaite watu kunako tauhidi, tuwatoe kwenye vitu tuwapeleke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwatoe kwenye vitu tuwapeleke kwenye amali. Mpe mtu amali, mwambie msalie mtume hata mara milioni. Idadi sio tatizo. Mwambie ukimsalia sana mtume sallallahu alaihi wasallam utafungukiwa, utakuwa na nuru, utakuwa na baraka. Ukimsalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam biashara yako itapata nuru. Wewe mwenyewe kiwiliwili chako kitapata mvuto ukiwa unapenda kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ukaishi yale maisha ambayo alikuwa akiishi Mtume. Watu watakupenda kama walivyokuwa wakimpenda Mtume. Haya, hizi ndio habari tuwaambie watu. Mtamke Allah Subhanahu wa Ta'ala, jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu. Ukitaka mvuto, Ukitaka upendwe na watu, jipendekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema, mja haachi kukurubia kwangu mpaka ikafikia hatua mimi nampenda yule mja, na nikimpenda mja basi huwaambia malaika, ana uhibbu fulana, mimi nampenda fulani, na nyinyi malaika wote mpendeni. Na malaika wakishampenda mtu huyo hushuka ardhini na huwanadia watu, jamani, sisi Allah amempenda fulani na sisi tumempenda fulani, na nyinyi mpendeni fulani. Sasa ukipendwa na watu, huo ndio mvuto wenyewe huo. Asili yake ni nini? Taqarrub ila Allah, yani kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wajikurubisha vipi kwa Allah? Wajikurubisha bil a'mali saliha, kwa matendo yaliyokuwa mazuri, salatu ala nabi, al-istighfar wasadaqa wal tilawatu al-Quran. Naam, kumsaidia mja, kutoa sadaka, kusoma Qur'ani, kumsalia mtume, kufanya adhkari mbalimbali, tusabihu Allah, kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu wanaosikiliza Maalim Shaaban, kwamba tulikopo tunawahusia ndugu zetu matabibu wenzetu, tusiwaite watu kwenye vitu kwamba kitu fulani kina mvuto. Ukichukua mjani huu ukiwa unauoga mara kwa mara unakupa mvuto, unakupa nuru. Watukufu wa Islamu, mwambie hivi, ukioga mjani huu unaondosha labda saa nyingine uchawi. Inawezekana wewe huna nuru kwa sababu una uchawi mwilini mwako. Ukishaondoka uchawi, ukirudi kwenye hali yako ya kawaida, wewe utakwepo ni mwenye kupata hiyo hali ya mvuto unayohitaji. Lakini watukufu wa Islamu, mimi niwahusieni na nihusie nafsi yangu, kokote pale mlipo, tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala bil adhkar, kama nilivyokwisha kusema, kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Allah mwenyewe atatafuta watu min buludani shatta, katika miji tofauti tofauti, watakupenda we kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tuwaite watu kwenye tauhidi, tusiwatoe kwenye tauhidi tukawapeleka kwenye vitu. Tukianza kuambia watu mambo, pete hii ina mvuto kadha, watu watahangaika kwanza kutafuta mapete na kuvaa, si kuvaa kwa sunna, kuvaa kwa ajili ya kuondosha matatizo mbalimbali mbali. Na watu wataacha kumsabihi Allah, watasema ai, kumbe njia ya shortcut, waenda dukani tu au uenda kwa shekhe fulani tu, aisomea tu pete, ukivaa khalas umemaliza. Utakuwa ni msiba adhiman, utakuwa ni msiba mkubwa, utakuwa ni mtihani mkubwa. Kwa ajili hiyo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, nilikopo nataka niwakumbushe hilo jambo. Allah subhanahu wa ta'ala huwa razzaq, hilo tulifahamu. Allah subhanahu wa ta'ala huwa razzaq, Allah ndiye mwenye kuruzuku, yudabbiru al-amra, ndiye mwenye kupanga mambo, yukawiru khalaqa samawati wal ardh, ameumba vilivyomo, ameiumba mbingu na ardhi, wa man fiha, na vile vilivyomo ndani mwe Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye anayevicontrol, sio kibwengo, sio nchela, sio kidudu gani, mkontroji wa hivi vitu Rabbu jalla jalalu. Kwa ajili hiyo, ndugu wapenzi watukufu, turudini kwa Allah. Tukirudi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatupokea. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah subhanahu wa ta'ala usamehe madhambi yote iwapo utatubia kwa Allah Rabbu jalla jalalu. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, nitaka nikukumbushe kunako hilo wapenzi watukufu na wale wafuatiliaji wa Maalim Shabani, tunayo mau shifa, tunayo mau ashifa. Maji haya watukufu wa Islam yalishawahi kumkamata Mozambiki mchawi haya. Yalishawahi kumkamata mchawi Mozambiki maji haya. Yatumieni sana, yachukueni sana, rashieni kwenye majumba yenu, sawa sawa, yarashieni kwenye kama gari lako, oga maji haya. Haya maji fihi tilawatul Qur'an, fihi du'a. Humu kuna dua mbalimbali zimeingia. Haya maji yamesomewa dua takriban siku 3 mfululizo, wallahi thumma wallahi, so utani. Yamesomewa dua ndani ya siku 3, na si kisomo cha maskhara, ni kisomo kweli kweli. Ukiyachukua maushifa haya ukiweka kwenye macho yako kama hayana nuru, nuru itakuja.
Popote panauma ukipaka namna hivi, ukinywa na haya vifuniko vitatu, khalas, hilo jambo limeisha kwa idhini yake Rabbu Jalla Jalaluhu. Yatumieni na wala si ghali, tunauza bei ambayo kila mmoja hawezi kutumia, aweze kukwamuka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, nyuma ya kamera akisimama vyema Habib Suleiman ibn Sultani, akihakikisha kwamba mambo yanakaa sawa sawa. Sote kwa ujumla wetu kulu nzima tunawatakia kila la kheri, utazamaji mwema. Mwenyezi Mungu awajalie mfe hali ya kuwa Waislamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hatujalie na sisi tufe hali ya kuwa Waislamu wa kweli, na Mwenyezi Mungu atukutanishe na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah atupe husnul khatima, mwisho mwema. Allah turuzuku shahada katika vifo vyetu. Allah wasamehe marhumu wetu waliotangulia mbele ya haki, awape kauli thabit, awaondoshee kama wapo katika hali ngumu, awaondoshee adhabu za kaburi, na awajalie makaburi yao ya orodhu min riyadhil janna, miongoni mwa mabustano ya peponi. Na sisi Mwenyezi Mungu ajalie safari hii tuwe katika miongoni mwa watu wa peponi. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.